Alhamdulillahi rabbil alamin wassalatu wassalamu ala rasulillahi sallallahu alayhi wasallam wa ala alihi wa ashabihi dhawi shiraf alazim. Rabbi shrah li sadri wa yassir li amri wahlul uqdatan min lisani yafqahu qawli wa ba'd. Waislam, baada kumshukuru Allah jalla jalaluhu na kuzitaka rehma na amani zimwendee Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Leo kwa uwezo wa Allah subhanahu wa ta'ala nimekuja tena mbele yenu kwa ajili ya kufundishana mambo muhimu yanayohusu dini yetu ya Kiislamu. Tunamwomba Allah subhanahu wa ta'ala ajalie hizi darasa ambazo tunazitoa ziwe ni zenye kuleta tija katika umma huu wa Kiislamu. Lakini pia usisahau kufuatilia darasa hizi, na ukihitaji kuungwa kwenye grupu langu la WhatsApp basi niambie nikuunge katika grupu langu la WhatsApp. Lakini pia namba za kuungwa katika grupu nitumie SMS kwa namba za WhatsApp hizi 0777 79 93 59. WhatsApp namba ni 0777 79 93 59 ili nikuunge katika grupu langu la WhatsApp upate faida kubwa kama hizi kwa uwezo wa Allah Subhanahu wa Ta'ala. Inshallah leo nitakufundisha swala hii, nenda kaiswali usiku wa saa 9 nyumbani kwako, uone maajabu ya Allah Subhanahu wa Ta'ala anavyokufungulia milango ya baraka, anavyokufungulia milango ya kheri, anavyokufungulia milango ya riziki utakapokwenda kuiswali swala hii saa 9 ya usiku. Swali swala hii watu wakiwa wamelala, yani thuluthi ya mwisho ya usiku pale, kuanzia saa 9 kuendelea mpaka alfajiri. Hii swala haina siku maalum, unaweza ukaiswali siku yoyote tu katika maisha yako. Inafungua vifunguo, inafungua vifungo, inafungua milango ya riziki. Lakini pia kama kuna biashara zako haziendi vizuri, shida zako zote Mwenyezi Mungu anazitatua kwa kuswali salatul haja hii. Hii ni salatul haja ya rakaa mbili tu. Salatul haja ziko za rakaa nyingi, zipo salatul haja za aina nyingi, lakini leo nitakufundisha namna ya kuswali salatul haja hii kwa uwezo wa Allah Subhanahu wa Ta'ala. Kwa hiyo ikifika usiku wa saa 9, amka mwenyewe, jiandae vizuri, koga vizuri, tia udhu wako vizuri, kaa katika msala wako vizuri, elekea kibla, anza kuswali swala hii. Swala hii ina rakaa mbili tu. Rakaa mbili hizi utanuia hivi: nawaitu usalli rakaataini salatul haja lillahi ta'ala, unafunga swala yako. Nawaitu usalli rakaataini salatul haja lillahi ta'ala, unafunga swala yako. Allahu akbar. Ukishafunga swala yako hapa, utasoma dua ile ya ufunguzi wa swala kama kawaida, na kisha utasoma alhamdu mara moja na utasoma qul ya ayyuhal kafiruni mara moja. Kwa raka yako ya kwanza utasoma alhamdu mara moja na qul ya ayyuhal kafiruni mara moja. Utarukuu kama kawaida, utaitidali, utasujudu kama kawaida. Unakuja raka ya pili. Raka ya pili utasoma alhamdu mara moja na qul huwallahu ahad mara moja. Kwa ni raka mbili tu. Raka ya kwanza utasoma alhamdu mara moja na qul ya ayyuhal kafiruni mara moja. Raka ya pili utasoma alhamdu mara moja na qul huwallahu ahad mara moja. Kisha unakaa tahiyatu kama kawaida. Raka ya pili unakaa tahiyatu yako kama kawaida, raka zako mbili. Kisha utasoma tahiyatu, utamswalia na mtume katika tahiyatu yako. Kwa hiyo ni raka mbili. Raka ya kwanza utasoma alhamdu mara moja na qul ya ayyuhal kafiruni mara moja. Raka yako ya pili utasoma alhamdu mara moja na qul huwallahu ahad mara moja. Kisha utasujudu, utaswali kama kawaida. Raka ya pili utakaa tahiyatu kama kawaida. Ukishakaa tahiyatu raka ya pili kama kawaida, utasoma tahiyatu na utamsalia mtume kama kawaida. Baada ya hapo utatoa salamu, assalamu alaikum warahmatullah kulia, assalamu alaikum warahmatullah kushoto. Ukishatoa salamu sasa utaleta tasbihi zako zile za kwenye swala, subhanallah mara 33, zile za kwenye swala za kawaida, walhamdulillah mara 33, Allahu akbar mara 33, zile tasbihi za kawaida. Ukishamaliza kuswali, ukishaleta tasbihi zako za kawaida hizo, sasa utanyanyua mikono yako, utasoma dua hii: Rabbana atina fid dunya hasana wa fil akhirati hasana wa qina adhaban nar. Utasoma dua hii mara tatu. Kwa ukishamaliza kuswali rakaa zako mbili, utaleta tasbihi zako za kawaida za subhanallah walhamdulillah kama kawaida. Kisha utanyanyua mikono yako utasoma rabbana atina fid dunya hasana wa fil akhirati hasana wa qina adhaban nar. Mpaka hapo tu utaisoma mara tatu. Ukimaliza kufanya hivyo sasa, ukishasoma dua hii mara tatu, utasujudu chini. Hapo ni nje ya swala sasa. Ushamaliza kusoma dua mara tatu, utasujudu chini. Utasujudu chini. Wakati umesujudu, Utasoma wakati umesujudu pale chini, ndipo utaomba shida zako na haja zako zote kwa Allah Subhanahu wa Ta'ala kwa lugha yoyote, kwa sababu ile ni sida ambayo iko nje ya swala. Kwa pale ukifika utaomba shida zako kwa lugha yoyote na kwa matamshi yoyote, lakini yasiwe matamshi mabaya. Mwenyezi Mungu atakukidhia shida zako. Hii ni salatul haja. Tena ukimaliza hapo utanyanyuka mwenyewe, utaendelea na adhkari zako za kawaida, utakuwa umemaliza kuswali salatul haja. Pale kwenye sida ndipo utakapoomba shida zako na matatizo yako yote utamshtakia Allah pale. Kwa uwezo wa Allah Subhanahu wa Ta'ala, Allah atakufungulia milango ya khairi, atakufungulia milango ya riziki, milango ya baraka, wa yarzuquhu min haythu la yahtasib. Allah atakupa riziki sehemu ambayo hutoitarajia. Kwa hiyo salatul haja hii kaiswali raka mbili saa 9 usiku, watu wako wamelala, na Mwenyezi Mungu atakufanyia wepesi inshallah. Tukutane katika vipindi vinavyokuja mbele. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.